Nafasi hii kuwasisitiza wananchi wa kijiji cha Chimate, mradi huu muone kama fursa kwenu, na mmekuwa mkilalamikia sana kwamba kuongezwa kwa zile vituo vya maji vya watumiaji maji vya vituo, lakini kwa utaratibu wa mradi huu unavyoonekana mnaweza kuvuta maji wapi? Nyumbani. Kwa hiyo tutaandaa utaratibu ambao mtawasiliana na wataalamu wa usimamizi wa mradi huu na jumuiya ile ya watumiaji maji au wasimamizi wale, muweze kuvuta maji mpaka wapi?
Nyumbani.
Ili unatoka tu nje unafungua tu, au ukiamua kuingiza ndani, kama nyumba yako ya kisasa vizuri umejenga, unafungulia tu huko bafuni unaoga. Bomba la nini? Linaitwa bomba la mvua. Mnalijua bomba la mvua?
Najua.
Mnalijua fundi bomba nalijua. Yaani ukikaa ndani kwako mvua inanyesha ndani unaoga tu. Kwa hiyo tutengeneze mpaka mabomba ya mvua, ndio maendeleo ambayo tunayazungumzia Tanzania. Lakini nichukue nafasi hii kuwapongeza sana wataalamu wote wa maji kuanzia ngazi ya kwanza, ngazi ya kijiji ambao mmefanikisha mradi huu kutekelezeka. Nikupongeze sana fundi wetu, mzee wetu, unatia yani ni faraja, na nadhani ujuzi wako uachie na vijana ambao nao.
Iliyofikiwa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hadi sasa mradi huu umekamilika kwa asilimia 85 na jumla ya fedha zilizotumika ni shilingi milioni 356,112,310. Kazi zilizokamilika ni kama ifuatavyo. Moja, ujenzi wa chanzo kipya cha maji ambao umejengwa na kukamilika. Ujenzi wa tenki la kuhifadhia maji ambapo ndipo hapa tulipo, tenki hili lina ujazo wa lita 75,000. Ujenzi wa vituo vya kuchotea maji 18 ambapo katika vituo hivi 18 ambavyo vimejengwa mpaka sasa, wakati nawasilisha taarifa hii, vituo 10 vimeshaweza kutoa huduma na wananchi wanaendelea kupata huduma ya maji. Ujenzi wa mtandao wa bomba ya kusambazia maji jumla ya kilomita 18.53. Bomba zimeshalazwa, kazi zilizobakia ni kuunganisha baadhi ya viungio ili na vituo vingine vilivyobaki vinane viweze kutoa huduma.
Tuna raha kwa kupata mradi wa maji, kwa kutuwezeshea maji, na siku hizi tunapata maji kwa raha. Tulikuwa tunapata shida kwa kuenda kuchota maji, tulikuwa tunatoka kwa kitambo kirefu.
Sana sana sana. Maana kulikuwa na adha kubwa sana ya tatizo la maji Chimate, lakini sasa hivi kwa kweli limekwisha. Tunasema tunashukuru sana, na pia tufikishie shukrani hizi kwa Mheshimiwa Rais, usio kazi yake zikaishia wilayani kwetu, hapana. Jitahidi kadri ya uwezo wako zikamfikie, ili mandhari tu na sisi tuendelee kutambua umuhimu wake. Asanteni sana kwa niaba ya mimi naitwa Michael Merikon Roho Moja, mwenyekiti wa kijiji cha Chimate.